Salamu wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuandae pilau ya nazi. Ni tamu sana ila pia ni rahisi mno kuandaa. Utainjika sufuria yako jikoni kama hivyo, weka mafuta kutosha. Baada ya hapo utaanza kwa kukaanga kitunguu maji. Hakikisha umekikaanga vizuri mpaka kimelainika. Baada ya hapo utaweka kitunguu thomu ambacho umekiponda vizuri na usibanie vitunguu thomu. Weka vya kutosha tu kama hivyo. Utavikaanga navyo, vitakapotoa aroma utakwenda kuweka pilau masala. Mimi ya kwangu natumia pilau masala kutoka Mama Simama na nimemtagi kule Instagram. Kama utapendelea nenda kamuone katika peji yake atakuelekeza. Baada ya hapo utakaanga viungo vyako vizuri mpaka vitakapotoa aroma na ikasikika vizuri. Kisha utakwenda kuweka nyama. Kuna mtu kule Facebook aliniuliza kwamba inakuwaje yeye akipika pilau katika gesi nyama zake zinatoka kama zimechemshwa. Sasa siri iko hapa. Utakapoweka nyama katika hii hatua, hakikisha umeikaanga nyama vizuri ikakaangika. Yaani ionekane imekaangika na imekuwa ya brown fulani hivi. Sio lazima ikae sana, ila itatia rangi ya brown. Baada ya hapo niliongeza nyanya moja, na hii nyanya sikuisaga wala nini, nilikatakata tu, nikapenda kuweka kama ilivyo na maganda yake. Baada ya hapo utafunika nyanya, itakapolainika utakwenda kuweka mchele ambao umeshauosha vizuri kama unavyoona hapo. Na hapa sasa tutakwenda kukaanga huu mchele pamoja na ule mchanganyiko wa awali hadi uhakikishe mchele umeenea viungo vyako vya awali vyote vizuri na umeanza kama kukauka hivi. Ndipo tutakwenda kufuata stage inayofuata. Na ukiwa unapika kitu cha kukaanga, wale wa kukaanga hasa, ni vyema ukawa na maji ya moto au maji ya vuguvugu pembeni. Na hata kama supu ilikuwa imepoa, jitahidi sana uwe na maji ya vuguvugu. Utakapoweka ile supu, uwe na nafasi ya kuongeza maji ya moto au ya vuguvugu. Baada ya hapo niliweka njegere, na hizi zilikuwa ni mbichi, huwa nazigandisha tu katika friji. Kisha nikaongeza supu kiasi ambayo ilikuwa imebakia, nikaweka tui la nazi, lakini pia nikaongeza maji ya moto ili kupata kiasi cha maji ninachohitaji. Baada ya hapo nikaongeza chumvi kiasi, nikachanganya vizuri ubwabwa wangu na nikapunguza moto kabisa na nikawacha chakula kikauke au kijipike chenyewe kama unavyoona hapo. Na kitakapokauka na kuwa kama hivi, na unaweza pia ukaangalia mpendwa kama kiini chako kimeiva au kimefikia wakati wa kupalilia makaa au wa kuweka parchment paper. Na kama kitakuwa kiko sawa kama hivyo, punguza moto kabisa. Unaweza ukaongeza mafuta kiasi, kwani pilau mara nyingi mwenzie ni mafuta. Na baada ya hapo utafunika kwa parchment paper, foil kama unapenda, ila mimi huwa sipendi kutumia foil kwa sababu zina madhara, wanasema sio vyema ukazitumia katika kufunika chakula kama hivi. Kwa hiyo huwa napenda kutumia parchment paper au utaweka makaa. Baada ya hapo kama dakika kadhaa hivi, chakula kitakuwa kimeiva na mvuke na kimependeza kama unavyoona hapo. Na usikimbilie kupakua, acha kama dakika 5 hivi hadi 10 kikae sawa, ndio uende ukapakue. Mpendwa, ni pilau ambayo ni tamu sana na ni nzuri. Nina imani umependa hii recipe, na usiache kulike, kushare pamoja na wapendao, kucomment kama una swali, lakini pia kusubscribe kwa recipe nyingi zinazokuja. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.